Mtazamaji, karibu tuendelee na taarifa zaidi. Wasiwasi umewaingia wakuu wa shule mbalimbali baada ya serikali kuagiza wafafanue jinsi walivyotumia fedha za ufadhili wa elimu bila malipo. Hii ni baada ya katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang kuwaagiza wakurugenzi wa elimu kuwataka wakuu wa shule kutoa maelezo kuhusu fedha ambazo wamepokea hivi majuzi kuhusu ufadhili wa elimu ya sekondari kwenye muhula wa tatu mwaka 2023. Hata hivyo, chama cha KUPPET kimeikosoa serikali.
Under the Public Financial Management Act and School Financial Regulations, principals and accounts only account for funds received and used by their institutions. Where the government spends funds on behalf of schools, accountability for such expenditures lies with the Ministry of Education and the recipient agencies, not secondary schools. The circular demands that heads of schools account for this and fill a specific form, and this form must be countersigned by all learners in their schools. Ironically, it demands that principals confirm receipt of such monies and account for them. Moreover, it directs the county directors of education to obtain receipts from principals for 4,002 shillings and 87 cents per learner for the third term of 2023, when only 3,187.87 per learner were remitted to schools.
Na kaunti ya Kakamega imezindua rasmi